Wa mashuka tuko poa.
Tuko poa kabisa.
Ushindi umekuwa ni mkubwa 8-1.
Yaani ndo historia ambayo tunaiweka Yanga Afrika toka msimu huu umeanza, so kwenye ligi wala so kwenye nini, wala so kwenye CRDB. Hii historia tunaiweka sisi Yanga Afrika kwa sababu sisi ndo tumekuwa kwanza kushinda goli 8. Lakini hizi goli 8 zilikuwa zinachelewa. Hizi goli 8 zilikuwa ni za tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo hizi goli 8 zilikuwa zinamsubiri mtu. Kwa sababu zilikuwa zimewekwa sehemu, zilikuwa zinamsubiri mtu. Sasa bahati mbaya kaja kaangukia naye stand jamani. Au dakika ya mwisho wataanza kuongea wao tumepiga bomu mochwari kwa sababu hawachelewi. Lakini sisi tunasema kwamba tunamwadhibu mtu kutokana na kauli yake. Huyu msemaji wa stendi aliongea sana, akaongea nyodo, kaisema Yanga vibaya kwamba sisi hatuchezi FC, sijui sisi hatujui. Wakamuuliza wachezaji wa Yanga eti hata Aziz Ki mwenyewe hamjui. Kasema kwamba sasa itakapofika tarehe 15 mida ya saa 10 jioni mpaka saa 12 atakuwa ashawajua Dibble Boys majina yao.
Amewajua.
Amewajua. Sasa hivi ukimuuliza kwamba mchezaji wa Yanga anaitwa nani, atakwambia hadi ukoo wake. Sasa tunasema kwamba kitu kimoja, usije kukutana na Yanga afu unakuja unaongea nyodo. Kuna mwingine naye kashaanza tambo zake. Tushamsikia. Wachezaji washapewa klipu, alikuwa anaongea leo anasema kwamba msemaji wa Fountain anasema kwamba yani Yanga ni saa, yani kwamba anasema hii yupo laza akutane eti na Mbeya City, akutane na Majimaji, kwamba wanaweza kumpa upinzani lakini sio Yanga. Jamani, hivi Yanga wameionaje mpaka watu wanaanza ujue sasa hivi nishagundua kitu kimoja. Ukitaka uende mjini haraka iseme Yanga vibaya. Yaani yule hao wasemaji hawa naona sasa wanachelewa kwenda mjini, wanataka kwenda mjini kwa ajili ya Yanga Afrika. Sisi tunasema kwamba kitu kimoja, tunakuja tarehe 21 sio mbali. Ni Jumatatu tu. Ni Jumatatu saa 10 jioni. Baada ya saa 12 atataja hadi ukoo wake wote kwamba mnisamee nilikosa.
Kwa mtachomfanya.
Yaani tutakachomfanya kwa sababu tayari hawashaanza kuonyesha dharau. Yaani inaonekana ni kama Yanga ni timu ndogo sana ambayo sijui tuseme kwamba iko sijui daraja la ngapi. Si iko daraja la 6, sijui la 7. Yaani wanashindwa kuelewa kusema kwamba Yanga ndo mtetezi wa hivi wa hiki kikombe, Yanga ndo mtetezi wa NBC. Yaani CRDB na NBC na Ngao ya Jamii yeye ndo mtetezi. Au sasa wanashindwa kutambua ukubwa wa Yanga Afrika. Wanaenda kusema kwamba oh, si bora tukutane na Maji Maji, si bora ukutane na nani. Lakini Yanga ni timu ndogo sana. Sasa tunasema kwamba kitu kimoja kwamba mwenzio kapata kichapo. Sasa ukimwona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji.
Wewe watie maji. Lakini wagumu wakiwa kwao.
Wakina nani?
Fountain Gate.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tunasema kwamba kitu kimoja kwamba wale ni mkate, sisi Yanga ni kama chai. Kwa hiyo sisi tutororesha kidogo tu tayari watatepeta. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yanga ni chai, wao ni mkate tu.
Unaenda Zanzibar?
Zanzibar na imani tukishatoka huku tutaenda Zanzibar kwenye mechi gani?
Simba wanacheza tarehe 20.
Mimi naongelea ya muungano, Yanga atakuwa kwenye muungano. Hivi sasa mimi katika maisha yangu naangalia nusu finali ya Yanga Afrika tu.
Unataka kwenda kuangalia nusu finali?
Mimi hata ligi mechi ya Simba siangalii kwa sababu inanipa kichefuchefu. Yaani katika timu ambayo nikiangalia inanipa kichefuchefu ni mechi kama zile. Kwa hiyo mimi
Watavuka? Watavuka?
kuvuka labda wakunje suruali kwa Mbinde. Kwa sababu ukiangalia ule uwanja wa Zanzibar uchimbwi na jembe. Yale ule uwanja uchimbwi. Kwa hiyo tayari wametoka kwenye uhalisia wa kuchimba uwanja. Kwa hiyo kama wamesafiri na mbuzi sawa. Ila kama wameacha mbuzi nyumbani na vibabu vifupi, ule uwanja wa Mwinyi amesema hivi, ole wenu mchimbe mtie jembe humu. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kukimbilia kwenye matawi. Nilikuwa namsikia nasema kwamba matawi sijui na mashabiki yoyote afanye kazi ili Yanga ili nani Simba iweze kufuzu hapa. Umecheza neutral ground ambao ni Zanzibar. Tayari ukiangalia kwamba tayari nao wale pale unakutana na South Africa ambao ukiangalia mila zako na za kwao ziko sawa. Kwa hakuna kitu ambacho kwamba wewe unawaongopea. Ukiingia kinyume nyume nao wanaingia kinyume nyume. Ukiingia kiubavu bavu nao wanaingia kiubavu bavu. Kwa hiyo unasema kwamba yoyote kwamba kwa wale watu wa South wale pale, yani ukitaka kuna nini kwamba kwa sababu wale wanaweza kashinda hata nyumbani na ugenini. Kwa sababu wapo kwenye mashindano makubwa wale.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru, tukutane Babati. Sio?
Itapendeza zaidi.
Kila laheri.
Amina, amina.